Na ni kweli. Unajua kwa nini? Sisi kwa Yanga tuko weupe sana Simba.
Weupe
Tuko mbugani. Yanga hakuna jambo lolote la Simba ambalo halijui.
Simba hapa.
Tangu niijue Simba, kwenye picha nilivyoiona, tangu niijue Simba hajawahi kuleta jezi bora kama ile.
Ah, mzee Masatu mnakuwa kama
Jambo hata kama ile jambo itakuwa litakuwa sio, litakuwa na uongo, lakini wao viongozi wa klabu ya Simba wanajaribu yani kulithibitisha ile jambo limetokea. Ni wamempa kazi vipi? Ndio kama wanasema mnachukua watu ambao hamna taarifa nazo sahihi, ina maana anajaribu kutusaidia tena sisi. Mtu akifanya jambo zuri semeni. Yanga wameshafanikiwa kwenye jambo la kuficha siri zao,
kwenye kutunza tu. Nimeona ile jezi ya Yanga ile nyeusi ile.
ile ya kukimbiza mwenge. Yanga mimi ninachowapendea kitu kimoja, jezi nzuri sana, unashindwa nini kuingiza kwenye soko? Shida nini?
Wanashindwa kuongeza kwenye soko.
Kwa nini wasizindue leo jezi? Shida.
Kuna ile ya masimango ya njano.
Kila mtu anatembea kashikilia hapa, ndio shida sasa, kama Vadela. Yaani hapo ndio.
Nimekuja kuonana na shemeji yangu asubuhi ya Jumatano shemeji. Kwema lakini.
Kwema shemeji, lakini si kwema.
Kwema hizi.
Sio kwema.
Huko maeneo yako ya kujidai lakini sio kwema.
Tuko maeneo ya kujidai lakini sio kwema.
Kwa nini sio kwema shemeji?
Wanyonge sana shemeji. Leo tarehe 27. Leo tutegemea kupata vazi jipya,
Unazidi kufadhaika.
lakini imeota mbawa. Ngoma imeota mbawa.
Mbawa. Mmeiotesha mbawa.
Lakini hii sasa ni fundisho kwenye klabu yetu, kwa sababu haya tunayalalamikia kila siku yanazidi kutokea na ya tena kwa hasara kubwa, kwa sababu mambo haya mbona Yanga hayapo, ambao wakitengeneza jambo lao linakuwa na siri kubwa.
Ndio. Ngoja, kipi hapa ukizungumzia shemeji? Mbona kama una manyanyaso?
Mimi umeshaniambia, unanyanyasika kwa sababu gani? Tunateseka sana kwa sababu gani? Hili jambo la dunia nzima imeshatangaziwa kwamba leo ndo uzinduzi wa jezi wa 27, lakini wameahirisha mpaka tarehe 30.
Ndio. Uzinduzi tarehe 27.
Hapo hapo kwenye mtandao wanatuonyesha kwamba jezi yenyewe ndo,
Mimi si nilikwambia shemeji ile ndio jezi yenu.
lakini mimi nimeiangalia kwa umakini kwa kufuatilia mtandao.
Ndio.
Mbona jezi nzuri sana unashindwa nini kuingiza kwenye soko? Shida nini?
Wanashindwa kuongeza kwenye soko.
Kwa nini wasizindue leo jezi?
Kwa hiyo natamani waitoe ile umeridhika nayo.
Nimeridhika nayo sana, hasa nyeupe mimi naitaka.
Ile iliyopiga kwenye korido ya chooni.
Nimeona kwenye advertise kuna mzungu mmoja kaivaa, alafu wameiposti ile jezi kali sana.
South Africa ile. Wewe itaka ile yenye kama Simba kwa hapa.
Ile nasema ile jezi kitoka hata sasa hivi mimi lazima nife nayo ile.
Ile ile.
Ni bonge la jezi. Si kwa nini viongozi wamekuwa na mashaka, wamekuwa woga?
Kwani waoga au labda mgeni rasmi labda amepata udhuru?
Sasa ndio maana wameahirisha. Sio watuambie sisi ndio wahusika.
Inawezekana.
Lakini sasa wakituambia kwamba jamani jezi imevuja, zimepigwa, zimepatikana, sisi zimepigwa picha chooni, sijui wapi, kwenye corridors, kwenye nini.
Kwenye korido ya chooni ila yule naye.
Sasa inakuwaje? Unajua mimi najifikiria mambo mengi sana. Kwa sababu gani? Tunapokuwa sisi tunazungumza kwamba tuna matatizo kwenye uongozi wetu wa klabu ya Simba, kama itakuwa ni kweli, kwamba ile jezi ndio yenyewe na mtu kaidukua, kaivujisha, ama tatizo yatakuwa ni ya watu wakubwa.
Kaivujisha. Na amesemaje Ally Kamwe amewapeni ushauri mwepesi. Nyie mnaajiri watu msiojua historia zao za nyuma huko.
Na ni kweli. Unajua kwa nini? Sisi kwa Yanga tuko weupe sana Simba.
Weupe?
Tuko mbugani. Yanga hakuna jambo lolote la Simba ambalo halijui au akilitaka kulipata akalikosa.
Wenyewe ni weupe.
Nakwambiaje? Mnaita confidential?
Confidential.
Confidential? Sisi hatuna.
Yaani zile siri za ndani.
Hatuna kwa Yanga, sisi hatuna. Leo hujawahi kufikiria Ally Kamwe kazipata taarifa za jezi zetu mapema tu.
Na alizungumza hata kabla hajazindua za kwao, za kwenu ni nani?
Yaani angalia za kwao hazijavuja. Za Yanga mpaka mkwenda kukata kwenda kuleta sokoni, hakuna mtu aliyekuwa anazijua. Sasa mambo kama yanavyotokea ni mabaya, yanajaribu kutuumiza. Na nielewa. Kwa mfano kama tulikuwa tunajinasibu, tunawapigia watu mikoani, na nielewa. Leo rafiki yangu Hudu Na Sheikh Sefu na Sheikh Moshi walikuwa wanajua kwamba mzee wa Simba hapa ndani ya siku mbili siku tatu atatuletea jezi mpya, unanielewa?
Mpya. Ndio.
Hili jambo hata kama hili jambo litakuwa sio, litakuwa na uongo, lakini wao viongozi wa klabu ya Simba wanajaribu yani kulithibitisha hili jambo limetokea ni kweli.
Kivipi wanajaribu kuthibitisha?
Kwa sababu kwa nini wasiingize jezi sokoni? Na jezi kweli
Ah, yani kuailisha maana yake ndo kama wamethibitisha.
wanazo Kama wanathibitisha ile kwamba ni kweli hili jambo limefanyaje?
Limetokea.
Limetuvuruga, ndo maana yake. Unanielewa? Lakini hili jambo hatakiwi kulijali kwa sababu ni sehemu, unajua klabu Simba ndio mwanzilishi wa uzinduzi wa jezi.
Kumbe ndio.
Simba ndio mwanzilishi hapa Tanzania kwa kwamba klabu inazindua jezi zake.
Wa uzinduzi wa jezi zake.
Ni moja ya soko ambayo wamelitengeneza kubwa kuweza kutangaza jezi yao kuliko mtu kwenda kuikuta ububu dukani au mtu kaivaa ukaanza kutafuta. Hili jambo Simba lilitengeneza mwenyewe. Hata mambo matamasha ya Simba Day kutangaza kuonyesha wachezaji waliokuwa nao walianzisha Simba. Tena kwa nia njema tu kwamba ndio sehemu ya kuitangaza Simba Sports Club, ina mchezaji wa aina gani, inavaa jezi ya aina gani. Hilo ni moja kwa moja ilikuwa inatengeneza soko. Sasa kama hawezi kulilinda soko hilo, kuna sababu gani? Kwa sababu ile sasa kuna hasara kwamba kama inaweza kavuja, nyinyi mnatangaza leo, mtu akaja akaleta makapi yake, mafafa yake, akawapiga watu.
Kwamba sasa hapo yani kwamba wakati mnatangaza huko kuna mtu naye anaachia.
Na yeye mtu ana makapi yake kacha print yale, mtu anachotaka kujaribu kuangalia ni neno la Simba na nembo ya Simba, kachukua fafa, hataki kuona ubora, kauzwa shilingi 1000, 2000, kalivaa.
Kwa mnakula hasara nyie.
Kwa hiyo Simba inakuja, mtu aliyekuja kuwekeza pale wana Joseph Rwegasira, sawa, wana Jayrutty, anapata hasara. Hebu jaribu kufikiria, Diadora kachukua bei gani?
Hata sijafahamu, lakini tutakuwa mzigo mrefu tu.
Alafu jezi yenyewe sio Asia, ni Ulaya. Kwa nini wasithamini kitu ambacho kinafanyika kwenye klabu ya Simba?
Sasa hapa mzee Masatu tunatakiwa tumlaumu nani? Uongozi wa klabu yako au aliyepewa tenda mwenyewe?
Aliyepewa tenda yuko vizuri. Kwa sababu mimi nime bahati nzuri hata sehemu ilikotokea mzigo bandari kavu hakuna aliyeiona, hata rangi yake, hata namna gani.
Sino maeneo yako.
Wao tu wamesema tu bwana mzee Simba jana mzigo umepita.
Mzigo umepita.
Vipi mkali? Akasema hakuna mtu aliyeona hata mmoja. Hao wenyewe waliokuja waliopokea mpaka kupiga mpaka na wakabidhi hawajui. Sasa lakini waliokabidhiwa ndio wamekwenda, kama ni kweli ndio wamekwenda kutokea hili, waingize tu sokoni.
Kwamba wewe umeridhika na ule mzigo uingie tu.
Mimi nimeridhika tu, mimi nimeridhika kwa asilimia milioni. Brazil jezi kama ndo ile.
Yenye Simba hapa.
Tangu niijue Simba, kwenye picha nilivyoiona, tangu niijue Simba hajawahi kuleta jezi bora kama ile.
Mzee Masatu mnakuwa kama Ahmed Ally.
Da. Nisikilize. Bahati nzuri mimi vitu vizuri, mimi ndio hobi yangu kuvaa.
Sawa.
Na nielewa? Mimi ndio hobi yangu ya kujua vitu vizuri.
Ndio. Sawa.
Hayo ndio malazi yangu niliyokuwa nayo kwenye moyo wangu.
Ndio.
Nimeiona, yani nimeiona ile jezi ile. Kama ndio yenyewe.
Ukaingiza kwenye vipimo vyako.
Kama ni ile jezi ile kwa ubora nilivyoiona, kama ya ile ya kina Sunzu walivaa kwa mara mwisho ile yenye mparoa.
Kama kina ni cheupe hivi.
Mparuo, yani ile ni kucha.
Kama kucha hivi.
Yani kwenye ubora ile ilikuwa ni Euro Sports kama sikosei.
Ndo alitengeneza zile.
Ndio walitengeneza zile. Najaribu kuifananisha jezi kwa ubora kwa sababu tangu ile jezi toke hatujawahi kupata jezi yenye quality ya design ya aina hiyo nyingine. Sasa hii kama ndio ile iko kwenye soko, waingize sokoni tu.
Waiachie. Ndio.
Tukubali kwamba hatuwezi kuwa na siri. Hatuna umoja wa namna hiyo kuweza kulinda mambo yetu, siri zetu.
Siri zenu.
Kwa kuwa tumeshajianika hivyo, weka mzigo sokoni, sisi tununue. Watu wanunuzi wapo.
Upite tu. Upite tu.
Wapo, sisi wanunuzi wapo. Lakini mimi najaribu kuumia, na sio kwamba wengi ukizungumzia Yanga mtu anaweza kuuliza bana, siku hizi bana imekuwaje, mbona wazungumzia sana? Mtu akifanya jambo zuri semeni. Yanga wameshafanikiwa kwenye jambo la kuficha siri zao, kutunza siri zao na mambo yao.
Kwenye kutunza tu. Hawana shaka.
Yanga injinia kafanikiwa katika ile kutengeneza katika uongozi wake.
Kwenye kutunza siri.
Yaani kwenye uongozi sasa, ndani ya familia yako, kama mambo yako watu wote wanayajua, majirani wanajua, wewe huna familia.
Ni kweli.
Lakini ili uonekane na familia bora kabisa kwamba ndani kwa ndani, hata kama umelala njaa mtu asijue kama umelala na njaa.
La ndani la ndani.
Hiyo ni familia, ina siri. Sasa kama siri mnakosa, unaweza kuendeshaje maisha yenu? Mnaendesha maisha yenu shemeji?
Hivi shemeji, watu wametoa 200,000.
Leo tunakwenda kwenda kwenye ngao ya jamii. Kama jambo kama hili tu la kisoko watu wanakuwa nalo mkononi. Hiyo mechi inakuwaje?
Ndio leo ushasema umeshaimaliza.
Brother, hata tunapokuwa tunalalamika sisi kwamba ndani ya uongozi wa Simba kuna shida, wajaribu kuelewa. Lakini achi zibitike kama jezi ndo ile.
Acha kwanza ithibitike.
Achi zibitike kwanza, kweli ndo ile walioidukua ndo ile. Ni jezi nzuri. Uongozi wa klabu wa Simba na mwekezaji wetu asiwe na mashaka, aingize sokoni.
Watu watanunua ile.
Blaza, sasa hivi watu wanaiona kwa mbali inapokuwa unajua imetengenezwa tu kama kuikashifu
Kwa jini, kwa namna ilivyotoka, ilivyotolewa na dhamira aliyepiga picha za kwanza ile
kwa namna ilivyotolewa. Yaani lengo lake ni kuharibu, ni kuharibu biashara.
ni kuharibu biashara.
Lakini ukiangalia yenyewe kama yenyewe ni bonge la jezi.
Yenyewe kama yenyewe jezi.
Ni bonge la jezi. Labda yule mtu aliyeweka advertise ya tangazo lile labda wameongopa. Lakini kama jezi ndio ile ambayo nimeiona mimi,
Auona zungumzia hizi picha za pili ambazo zimevaliwa na mzungu.
na mzungu kama jezi ndio ile, brother, Simba ameleta jezi.
Wewe
Ni bonge la jezi. Labda wamedanganya, lakini kama ni kweli ndio ile, brother, hiyo ni jezi.
ile jezi
Ile ni jezi.
wamesema mpaka picha za utambulisho pia zimevuja.
Sasa unapokuwa hamna siri, naangalia kitu ambacho ni kibaza. Unajua Ahmed Ally alisema kitu kikubwa sana. Vita hii ya jezi ni vita kubwa.
Ndio.
Na mimi ninavyofahamu, Joseph Legasila wenye kampuni ya Jayrutty Investment East Africa Company Limited, mchezo wote watakuwa wanaujua. Na wanajua ukiwauliza kwamba nani kafanya hili. Na utakuja wamefanya watu wakubwa sio wadogo. Hili jambo mtu mdogo huwezi kuliona. Ili wewe mtu mdogo huwezi kulipata hili. Hili la jikoni kwa watu wakubwa wenyewe.
Wenye mali zao
Yaani hili jambo ni vita ya kibiashara, lakini iko ndani ya klabu ya Simba.
iko mle mle ndani.
Iko mle mle ndani.
Okay.
Iko mle mle ndani. Na huenda labda walisema, labda walijua kwamba tukimpa huyu atashindwa, hawezi kuleta vitu vibora, au kama atavileta vikoboa tunamtoaje sisi kwenye soko?
Ndio tuchafue.
Lakini wajisahau kwamba tayari yule mtu kasha saini miaka 5.
Bado yupo.
Kwa namna yoyote ile mpaka miaka 5 ifanyaje?
Ishe.
Au kwa mtu yoyote anataka kuja kumtoa ataje gharama zake za miaka 5 ambayo alikuwa anategemea faida atakayoipata, mtu amrudishie.
Amrudishie.
Inawezekana?
Haiwezekani.
Huu ni akili ndogo ya kutokufikiria kwamba hata kama utafanya fitina kwa ile biashara utakapoweza kufanya kwa namna yoyote, huwezi kumtoa. Jayrutty huwezi kumtoa Simba Sports Club mpaka miaka 5 iishe.
Ishe.
Hata unachokifanya hivi ni umbumbuko kutokuelewa tu.
Sawa shemeji, ushauri wako ni upi sasa baada ya kuliona sakata lote hili?
Mimi nimechukia kama kweli tabainika ndo jezi yenyewe ndo ile. Mimi nimechukia kwa kitu kimoja, kitu ninachokipigia kelele ndani ya klabu ya Simba, kukosa siri ya kuweza kutengeneza klabu ya kuifanya Simba kuwa na siri, kuwa timu iliyo bora kama malengo yake.
Ndio kinachokuumiza.
Hii kinatuumiza wengi, kinatuumiza wengi sana, kwa sababu kwanza moja, kinachokuumiza kitu gani? Mtu ile ni biashara, ni siri. Kama ni siri ya klabu ya Simba, mnatakiwa muilinde. Pia kulinda ile brand ya ile jezi yenu na mwekezaji wenu. Sasa kama mweze kumlinda mwekezaji wenu, kwa nini mmefanya uwekezaji? Kwa nini unafanya uwekezaji?
Sawa sawa, mngeamua kulifanya Kiswahili tu hivyo hivyo.
Kama ulikuwa na uwezo kwamba mngeungu kulifanya Kiswahili kama tulivyozoea siku zote. Unanielewa? Kwa sababu hata zile za nani za Sunderland hazikuvuja.
Hata za vunja bei pia.
Za vunja bei hazikuvuja. Leo inakuwaje hizi zije zivuje? Kuna shida gani?
Kwa tusubiri kwanza tuthibitishe kama ndo zenyewe.
Nataka kudhibitisha kweli tujue.
Na zikiwa zenyewe.
Na zenyewe hatutazungumza vizuri, tutazivaa, tutazungumza huku tukumezivaa na tutafikisha ujumbe ulio sahihi kabisa.
Sawa shemeji, nimeona ile jezi ya Yanga ile nyeusi ile.
Ile ya kukimbiza mwenge. Yanga mimi ninachowapendea kitu kimoja, ni wazalendo sana kwenye taifa lao. Wametengeneza jezi ambayo inaweza kusaidia kukimbiza mwenge mwaka huu. Hapo ubavuni na mwenge mkubwa wa uhuru. Kwa hiyo Katika hilo Yanga wanajitahidi kwa uzalendo wao katika taifa lao, wametusaidia sana sana.
Ile jezi nzuri.
Asio jezi ni fulana.
Ah, fulana.
Ile ni fulana. Kuna jezi na fulana.
Sio jezi.
Unajua kutofautisha, unaona hii hapa? Hebu fanya hivi.
Hiyo fulana hiyo.
Hiyo ni fulana sio jezi.
Kwani ile ni form 6?
Ukiangalia kwa sababu haina maki kama hii. Kwani ina maki kama hizi? Pembeni ya njano kijani inayo.
Kwani haina?
Inayo.
Ina black.
Ya wapi?
Ina black kwa hapa.
Ninakwambia ni fulana kwa kukimbizia mwenge ni safi, haina shida.
Sawa basi, fulana yao nzuri umeiona nyeusi?
Ni nzuri fulana yao nzuri, itatusaidia kwa kipindi cha mwenge.
Kali.
Tutakimbizia mwenge. Ni nzuri. Sasa sisi wametuletea vitu vya asili vya taifa letu. Kwa sababu mwenge sio mali yao. Hiyo ni nyara ya serikali, kila mtu anaweza kuita nyaraka ya serikali ana haki ya kuitetea.
Nyaraka ya serikali. Ndio, ndio.
Unanielewa? Kwa kuwa ametuletea, mimi hata ile naweza kuchukua.
Ikiwa na logo ya GSM na Yanga.
Sasa mimi si Mtanzania. Unanielewa? Mimi Mtanzania. Mimi naangalia nembo yangu ya hapa. Hivi vingine sitaki kuviangalia kwa sababu ukijichanganya kwa watu wa mwenge si unaonekana una uzalendo kwenye taifa lako.
Ndio.
Basi tutazichukua zile, sio mbaya.
Na jezi ile ya njano ya Masimango.
Ile sasa bahati mbaya wenye dini zao watachukua, kwa sababu ndio nakwambia Yanga wamefanya upendeleo wa hali ya juu mwaka huu. Pamoja wanazilaumu zile jezi, lakini kwangu mimi naziona ziko sawa, kwa sababu zimependelea watu wa kanisani, unanielewa?
Sawa.
Ila inamfaa, haina shida.
Kuna ile ya Masimango ya njano.
Kila mtu anatembea kashikilia hapa, ndio shida sasa. Kama Vadela. Yaani hapo ndio sasa unajua Yanga mimi ninachoshangaa kitu kimoja. Amenunua jezi lakini ukutana naye anashika hapa anaficha, anashikilia hapa kama kashika dela hivi.
Anaficha wala kuonyesha.
Anaficha. Aonyeshi. Sasa akionyesha unamwambia unaonyesha mipasho. Sio mahala pake hapo. Sio, umeelewa?
Soma anabaki.
Wenyewe wametengenezewa lakini wenyewe wanajilaumu sana.
Wanajilaumu.
Ukikutana mtu anashika hivi, anashikilia. Lakini tuvisifie vilabu hivi viwili. Kuna kitu kimoja wamekileta katika Afrika ni kizuri sana.
Kipi hicho?
Kwamba katika bara la Afrika zima ukifanya utafiti, nchi ambayo inavaa jezi yani 90% uwanjani, Tanzania namba 1 kwa Simba na Yanga. Hilo wamefanikiwa. Sema tu wanashindwa kulinda brandi zao. Angalia kati ya Simba na Yanga ukiwa uwanjani utaona kijani na njano, utaona nyeupe na nyekundu, uwanja wote utakuwa umejaa. Katika ile Afrika ukijaribu kuliangalia tumefanikiwa sana. Tumefanikiwa sana hilo. Tumefanikiwa sana, sio kidogo, sana.
Nasikia huko mnyama kila mechi ya kirafiki wanapigwa watu. Jana Elie Mpanzu kampiga mtu goli 2 mwenyewe.
Mimi narudia maneno yangu.
Ndio.
Narudia.
Ndio.
Safari Simba amesajili sana. Amesajili, ana watu.
Ndio.
Benchi la ufundi liko shida.
Limeshiba.
Uongozi wetu utawalinda vipaji anavyovionyesha au ndo mechi nne ndo basi? Yaani shida sisi ni uongozi wa klabu ya Simba, benchi la ufundi, wachezaji. Mimi sina mashaka. Timu ya Simba sasa hata mimi nikipewa kocha napata matokeo.
Unapata matokeo.
Kwa wachezaji wa ubora wa wachezaji wa Simba, mimi napata matokeo.
Sasa mbona nyie kule mnachukua mechi za kirafiki na timu za ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya tatu, mimi
Hizo ndo nzuri. Kwa sababu gani? Kwenye maandalizi unaona mapungufu mengi sana kwenye mechi ndogo. Ukichukua mechi kubwa uende usione madhaifu uliyokuwa nayo.
mnatafuta kuwaonea tu.
Ndo ufundi ulivyo. Kifundi wa mpira, tafuta timu ambayo utaweza kuanza kucheza wewe, wakuweza kuona makosa yako yako wapi. Wewe usiangalie matokeo ya kushinda magoli wala nini, lakini angalia, je, kile kitu nilichowafikishia wachezaji wangu, mwalimu huyu anaangalia kiko sawa? Mwalimu naye wa fitness anaangalia vijana wangu wako sawa? Unanielewa? Kwa sababu unapowapa timu ndogo wanakimbia watu wote kwa usawasawa kwa 100% ndani ya uwanja. Unanielewa? Mechi kubwa ukiwapa kama ya kuweza kujipima kama kubwa, unaweza usione yale. Lakini hilo liko kwenye ufundi, wala sina mashaka nalo. Shida mimi nalia, je, siri tu ya kutunza jezi hatuna.
Yule mtu uliyekuwa anasema sio wamempandikiza, sio wamempandikiza, bado yupo kapandikiza mle.
Ile daktari habari nasikia zile wamemrudisha huku, wameshamtoa.
Kwa nini sasa wamemtoa?
Ally Kamwe anachozungumza na taarifa sahihi za klabu ya Simba.
Kwa nini wamemtoa?
Sema kwa sababu Simba tuna kitu kimoja. Yanga wana kitu kimoja kizuri sana. Na hiki ndio kinachowabeba Yanga. Yanga kwenye ofisi ya Ally Kamwe kuna watu wanafuatilia wale ma influence wote wa Simba wa Yanga. Huyu kazungumza nini, huyu kasema nini? Sio, umeelewa? Yaani kutwa nzima, halafu inapelekwa taarifa sahihi kwa engineer.
Bana, leo Nasoro Yanga kazungumza hivi, leo Godi Yanga kazungumza hivi, leo Mwalimu Yanga kazungumza hivi, leo Kindo kazungumza. Yale wanashare yale mawazo. Yale mawazo yana maana sana. Kwa hiyo Ally Kamwe ana taarifa sahihi ya vitu vinavyofanyika ndani ya Simba kwa 100%, kwa sababu vile vitu wanavipata.
Sasa kwa nini mmemfukuza huyo daktari?
Kwa hiyo daktari wamesema mamluki. Unanielewa? Kwa hiyo wamempa kazi vipi? Ndio Ally Kamwe anasema mnachukua watu ambao hamna taarifa nazo sahihi. Ina maana anajaribu kutusaidia tena sisi. Angalia anaotuonea huruma sisi Ally Kamwe kwamba bana, mbona nyinyi mnakosea sana?
Yaani mmepitiliza.
Yale yalikuwa kama yale ya Haji. Haji alikuwa anazungumza mambo lakini anawakumbusha Yanga. Bana, Simba mmesajili, sajilini mnazurula.
Sajilini. Mnazurura.
Baadaye mtaanza kulalamika. Kwa sababu gani? Kuna wakati mwingine anafikia hatua binadamu mwenye akili timamu anakuonea huruma. Kwa hiyo Yanga kuna wakati mwingine sisi wanatuonea huruma watu wa Simba.
Wenyewe mnatia huruma. Ndio kama Ally Kamwe sasa.
Kwamba tumewapelekea, wametuletea watu wao na tumewapokea. Lakini kuna wakati wanafikia nao wanaingia ile roho ya kibinadamu kwamba da, hawa jamaa tumewaonea, tumewapata sana.
Kwamba tunawaonea.
Tunafanyaje? Brother, hii jambo kama litakuwa ni kweli, mimi nasubiri taongea.
Sawa, waage mashabiki zako.
Kama ni kweli ile jezi ndio yenyewe, mimi naomba hata leo izindue.
Sawa, waage mashabiki.
Kama ndio yenyewe, ndio yenyewe ambayo nimeona kwenye kipande kidogo cha yule mzungu atia ile jezi, waingize sokoni sasa hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waache uoga viongozi wa klabu ya Simba, waingize sokoni.
Sawa, waage mashabiki wa Yanga sasa hivi wana furaha na jezi zao.
Mimi Yanga nawafurahia kwa sababu watu wanasema binadamu yote mwenye akili timamu huchagua aina ya maisha yake ya kuishi.
Ndio.
Jezi zao wanunue, waendelee kuwa nazo, ndio walizotengenezwa mwaka huu, hawana namna.
Sawa, mimi naenda. Subiri mpaka tarehe 30 tu.
Tuko pamoja. 30, 31, 30.
31.
31. Tuwe na subira. Leo bado siku tatu, siku nne. Mungu akitujalia afya njema tutaona. Lakini kama jezi ndio ile, Simba ameleta jezi bora sana.
Kali.
Nakwambiaje, mwisho jezi ile umevaa kina Sunzu.
Ndio jezi ile.
Ndio ile ndio kutolea mfano. Unaelewa? Hii jezi mimi si nimeiona, labda wao wamenidanganya kwa yule mzungu aliyoivaa ile jezi.
Wewe unataka ile ya mzungu, sio ile ya kwenye corridor ile.
Ndio kama mtu amepiga kwa mbali utafanyaje? Si nani alikuwa anaogopa kwa labda kupigwa marungu? Kapewa kazi na watu kufanya kazi yake, anafanya kwa uoga. Hiyo watu wakikukuta mle ndani wanakuua. Wakuta unapiga mimi nakwambiaje?
Umeivuruga vuruga kwenye corridor ya chooni.
Mimi si nakwambia ni agent.
Ndio.
Sehemu ulikotokea mzigo hakuna aliyeona zaidi ya kuona.
Hata mmoja.
Nilichofika mimi nimepigwa begani tu bana. Wewe mzee wa Simba vipi ngome imetoka jana hapa? Nikamwambia umeiona ikoje? Akasema hakuna hata sisimizi ya kuonekana.
Sawa shemeji.
Watu wamejiridhisha magonga gonga tu, container limejaa mzigo, hili ndio liko sawa sawa. Kata kata, funga funga, tia siri zao ngoma kwenye. Hakuna aliyeona, hakuna.
Huko sasa ulikwenda kufunguliwa huko.
Kwa wakubwa wenyewe baada ya kufikisha ndio wamefanya vitu hivyo. Mimi ukitaka nikupeleka sasa hivi nakupeleka.
Asha.
Hakuna. Yule ofisa mwenyewe alikagua. Tena aliwaambia mimi jamani sitaki kuwa na simu wala chochote. Sio baadaye mje mnituhumu baadaye. Mambo yenu kule kule.
Mkamalize wenyewe.
Wamekwenda kumalizana choo, wamekwenda kuna nini kule?
Oh, sasa.
Tatizo liko ndani ya klabu ya Simba. Tatizo liko ndani ya klabu ya Simba.
Sawa shemeji, waage basi mashabiki zako.
Tunaumia kwa sababu gani? Wanatuletea watu kutuaminisha wafanye biashara na klabu ya Simba.
Ndio.
Alafu kuwalinda unashindwa kuwalinda. Kwa sababu gani? Kama nilivyokuambia, hakuna namna yoyote ya kuweza kumuondoa J-Root Investment East Africa Company Limited mpaka miaka hii.
Mpaka amalize hii mitano.
Mtafanya viti, mtakuwa mnapoteza muda bila sababu. Mkitaka kama mtaki, mfanyeni gharama zake zote atakazowapeni, kama matrilioni mangapi mlipe, ondoka, mtaka kufanya naye biashara. Lakini anachotakiwa ni kulindwa kama watu wengine wanavyoweza kulindwa. Inatuumiza. Kama leo watu tulikosha waalika, watu wengine washatoka mpaka mikoani huko kuja kuangalia jezi yao. Sasa leo najieleza nini kwa kina Hudu Kigoma kule? Najieleza nini kwa kina Shesefu? Najieleza nini?
Sasa washaona kwamba imeahirisha mpaka tarehe 31 huko. Wanaelewa.
Hii kukishikishi huku ni kuharibu soko. Kukishikishi huku kuahirisha. Yaani tuko kama mwanaume ni mwanaume bwana, ndio hii, ndio hii.
Na ninaitoa.
Naitoa. Na mimi na imani haki ya Mungu, hii jezi inakwenda kuuzika vibaya mno.
Hii jezi inakwenda kuuzika vibaya. Blaza ni mimi sina cha kusema, naisubiria ije sokoni.
Haya shemeji, tutaonana tarehe 1.
Tuko pamoja.
Tuione hiyo jezi ukiwa umeivaa ikoje.
Nasemaje? Naona mbali. Kule ni mbali.
Yaani nimesikia ina maua. Kweli?
Ipi?
Hiyo jezi.
Maua.
Ahmed Ally anasema ina maua. Au?
Ah, yule ananogesha tu. Yule si unamjua mtaalamu wa Kiswahili? Yule mtaalamu wa Kiswahili ananogesha tu. Hawezi kucheza, sisi hatuwezi kutengeneza maua. Ile jezi kali sana.
Sawa, salimie kina Udu.
Ah, kina Udu bwana wawe na subira kidogo. Mungu atujalie afya njema. Tarehe 31 sio mbali. Tutapata jezi iliyo sahihi. Tutaji nafasi.
Haya bwana shemeji anachokitaka ile jezi kama ndo ile aloiona ameivaa Msauzi ile. Itolewe hiyo hiyo anaitaka hiyo hiyo.
Ingie sokoni.
Watu wanunue.
Ingie sokoni sana.
Mnacheleweshwa.
Ile jezi kiboko. Na mimi nataka nyeupe.
Hatari.
Naitaka nyeupe hiyo hiyo. Sababu hizo nyeupe hiyo hiyo naitaka mimi.
Haya shemeji. Haya hiyo nyeupe utaletewa.
Haina shida.